Hakika ni siku nyingine na kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuweza kuiona. Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa kuichagua na kuifanya kuwa moja ya chombo chako cha habari hapa nchini Tanzania na popote pale ulipo. Jina langu ni Florence Renatus. Nitumie nafasi hii tena kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Kama ambavyo niliweza kukuahidi kuendelea kupa updates zote kuhusiana na hali ya kiungo mkabaji wa kikosi cha Young Africans Mganda Khalid Aucho ambaye aliweza kupata jeraha katika mchezo ambao Young Africans walikuwa wakiukamilisha hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri, na hivyo jeraha hilo liliweza kumpelekea kushindwa kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Namungo FC na juzi dhidi ya EF, na hata mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold pia ataendelea kuukosa. Sasa hali ya kiungo huyo baada ya kupewa mapumziko mafupi kutokana na jeraha hilo, tayari siku mbili ambazo zimeweza kumalizika, ameanza mazoezi mepesi ili kuendelea kujiweka fiti zaidi kwa ajili ya kuwawahi Mamelodi Sundowns mchezo wa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unatarajiwa kuanza kupigwa mwishoni mwa mwezi huu Machi. Aucho amelithibitisha hilo kupitia baadhi ya videos pamoja na picha mbalimbali ambazo amekuwa akizishia katika ukurasa wake wa Instagram, akionekana kuwa jimu akiendelea kujiweka fiti zaidi na zaidi. Kumbuka tu ya kuwa malengo ya Aucho pamoja na benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans linahitaji kiungo huyu aweze kurejea rasmi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utaanza kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo nimekwisha kukwambia mwishoni mwa mwezi huu, mwezi Machi, na mchezo wa marudiano unatarajiwa kuwa tarehe za mwanzo April. Bana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na kumbuka tu ya kuwa hii leo mabingwa watetezi hawa Young Africans watashuka dimbani kucheza dhidi ya klabu ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira saa 2:15 za usiku, Yanga wakiwa wanatafuta 5G ya 9 msimu huu 2023-2024. Sasa ni Yanga au Geita Gold, nani ambaye atazichukua alama tatu muhimu? Hii ni Wolves Sports Media, nikushukuru kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Niendelee kukukumbusha tu usiache kusubscribe, lakini pia usiache kulike video hii.